On the microphone ni Togel Official Rose D, kama kawaida. Karibu tena mtazamaji wetu, hapa ni kituo cha kuhabarika kwa wakati kabisa, ambako habari mbalimbali Official Rose D na kuna kusogezea kwa wakati kabisa. Leo tunaangazia nini haswa? Tuko na taarifa Niffer acharuka baada ya video kusambaa maneno yaliyompeleka jela, atoa onyo kali kwa peji za udaku. Karibu sana mtazamaji wetu. Bana ni mwanamitindo lakini pia mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Tanzania, bidada Jennifer Jovin almaarufu kama Niffer amewajia juu kwa kauli wamiliki wa kurasa za udaku ama bloggers, tunaweza kuita hivyo kwenye mitandao ya kijamii, akiwatuhumu kwa unafiki, roho mbaya na kutaka kumtumia kwa ajili ya kutafuta kiki, huku wakiwa hawana msaada wowote kwenye biashara zake. Bana, kupitia ujumbe mrefu ambao ulijaa hasira ambao umesambazwa na kurasa mbalimbali ukiwemo Digituma TV, Niffer ameonyesha kuchoshwa na namna ambavyo maisha yake yanatumiwa na watu hao kutengeneza maudhui hasi, huku wakipuuza mambo mazuri na ya maendeleo anayoyafanya. Niffer ameanza kwa kuhoji kwa nini kurasa hizo zimekuwa zikikaa kimya bila kuposti video zake za maendeleo na vitu vizuri ambavyo amekuwa akivifanya akiwa nchini Korea Kusini. Lakini pia amesema kuwa amekuwa akiposti vitu vingi vya maana, lakini wadaku hao wamekuwa wakipotezea makusudi na kuchukua vile ambavyo ni vibaya. Hata hivyo, amebainisha kuwa akifanya jambo dogo la bahati mbaya au lenye utata, wadaku hao hukimbilia kulichafua kwa vichwa vya habari vya ajabu, ila hata ni jambe bahati mbaya utasikia Niffer ajamba ushuzi mkubwa akiwa Korea. Aliweza kuandika bidede Niffer kwa kijele akionyesha jinsi wanavyosubiri mabaya yake tu na si mazuri yake. Amewasuta sana watu hao kuwa wana roho mbaya za giza na wanaumia kuona mafanikio yake na uwepo wake nchini Tanzania. Jambo ambalo lilileta gumzo zaidi ni onyo la Niffer kuhusu usalama wa kurasa hizo, na amewatahadharisha pia wamiliki wa kurasa hizo kwa siku moja wataamka na kukuta akaunti zao zimefutwa kabisa, kwa maana kwamba zimepotezwa. Lakini pia amesema hatakuwa na huruma na kiumbe yeyote ambaye anacheza na jina lake kwa namna isiyofaa. So katika nukuu Niffer anasema, nawaangalia tu, ila siku mkiamka hizo akaunti hazipo, tusilaumiane. Yangu ni hayo, anasisitiza bidada Niffer. Alieleza pia kuwa maisha yamemfunza kuwa imara na hataruhusu mtu yeyote kumrudisha nyuma au kumtumia vibaya kwa maslahi yake binafsi. Lakini pia Niffer amewashangaza wadaku hao kwa kutumia picha zake kupata wafuasi kwa maana ya followers wakati hawajawahi kumuunga mkono kwenye biashara zake. So amesema haoni mantiki ya mtu ambaye hajanunua hata bidhaa moja kwake kwa mstari wa mbele kuposti sura yake. Amewashutumu kwa kuchukua video zake na kuziwekea maelezo kwa maana ya taswira ambayo si sahihi ili kuleta mtafaruku katika mitandao ya kijamii. Amewakumbusha kuwa wakati alipokuwa akipitia changamoto hakuna hata mmoja aliyekuja kumpa pole, lakini sasa wote wanamshobokea kwa ajili ya kupata viewers. Niffer amemalizia kwa kusema kuwa sasa hivi anayeangalia maisha kwa namna nyingine kabisa na hata wavumilia tena watu wajinga wajinga. Amewataka pia wachache kuacha kumfuatilia kwa mambo ya kipuuzi na badala yake basi kama wanataka kumsupport watangaze biashara zake bure kabisa, kama wanavyoweza kuposti habari zake nyingine. Amehitimisha bidada kwa ujumbe mzito kabisa ambao ameandika, sasa hivi unaniposti peji inasepa. Watch out. Tuendelea kutazama taarifa hii, nini ambacho kitafuata next kwa bidada Niffer na peji za udaku ambazo zimekuwa zikisubiri jambo lake dogo sana ili kuweza kupata followers na mambo mengi kama ambavyo alizungumza. Update nyingi sana mtazamaji, mpaka wakati mwingine.